Haleluya, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa nafasi ya kipekee kabisa. Ametuamsha salama na ameendelea kutupa uzima na uhai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Nataka niseme na wewe kidogo juu ya neno upendo, ambapo Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 Biblia inasema kwamba kwa maana Mungu hakumtoa mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mungu anatupenda sana na kila wakati anatujali. Na kwa sababu aliupenda ulimwengu, aliamua kumtoa mtoto wake, aliamua kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ni upendo wa pekee kabisa na ni hali isiyo ya kawaida kwa mtu kuweza kutoa mtoto wake ili watu wengine waweze kukombolewa, lakini huyo mtoto afe. Kwa ni upendo ambao hauna mfano ambao Mungu alitupenda akamtoa Yesu kwa ajili yetu. Alimtoa kwa sababu alimpenda mwanadamu. Baada ya kuwa mwanadamu aliyependwa na Mungu kuasi, Mungu alitafuta alternative gani, njia gani atatumia ili kumrudisha huyu mwanadamu katika mstari, kurudisha ule uhusiano uliovunjika. Ndiposa akaamua kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu akasulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Aliteswa kwa ajili ya dhambi zako, alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, alitukanwa na kudharauliwa kwa ajili ya dhambi zako ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Ni upendo ambao Mungu alionyesha. Kwa hiyo hata wewe lazima ujue kwamba Mungu anakupenda. Haijalishi ni kitu gani kinakusumbua, haijalishi unaishi maisha gani, lakini ni upendo wa kipekee. Mungu anatupenda. Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili wote tuweze kuokolewa, tuweze kurudi kwa Bwana, tuweze kurithi uzima wa milele siku moja. Kwa lazima tutambue kwamba Mungu anatupenda kila wakati na katika kila mambo yote tunayoyafanya hajawahi kutuacha hata siku moja. Yuko pamoja na sisi na anaendelea kutulinda na kuwa pamoja nasi. Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Mungu wa mbinguni akubariki unapotafakari neno hili. Ulitafakari sana na utambue upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Sio upendo wa kawaida ya mtu kumtoa mtoto wake kwa ajili yako. Wewe unaendelea kutenda dhambi, lazima ujue kwamba Yesu alijitoa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu alijitoa msalabani, alisema msalabani yote yamekwisha. Alimaliza mahangaiko yetu, alimaliza dhiki zetu, alimaliza magonjwa yetu, alimaliza kila kitu pale msalabani, ili mimi na wewe tubaki huru, ili mimi na wewe tuokolewe, ili akate kamba ile iliyotufunga, mashtaka ambayo tulishtakiwa nazo, kamba zote za kibirisi, kamba zote za kichawi na kiganga, alimaliza pale msalabani. Mateso yote alimaliza msalabani. Ukimwamini na wewe unapata uzima wa milele. Hebu chukua hatua ya kumwamini Yesu, ukubali kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yawezekana matatizo unayoyapitia unapitia kwa sababu hujakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Chukua hatua leo, ukubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujawahi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unatamani leo umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakubali kukupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Ee Yesu, unipokee niwe mwanao kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtoto wako huyu amekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba Bwana ukampokee, ukamlinde, ukamtetee, ukae pamoja naye, umlinde katika kila hatua ya kukua katika wokovu.
Kumtangulia na kumbakia nyuma katika kila hatua ya maisha yake ya kiroho. Ninajua wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwema. Ninajikabidhi mkononi mwako, nikiendelea kuwakabidhi watazamaji wote mkononi mwako Bwana, na wote wanaopenda kukupokea, wanaopenda kusikiliza neno lako. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walinde, watetee siku zote za maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amin. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom.